The Trends.
Yo, mambo vipi Tanzania, it's your boy Fesaltz, au sio? Na kama kawa unavyojua taarifa na taarifa, na this time na kusanua wewe hapo ambacho hujui, au sio? Lakini watoto wa mjini wanakuambia mara pa unashtuka unakufa, au sio? Unagoma nisikushike, unashikwa na homa unakufa. Unagoma nisikugonge, unagongwa na nyoka nje unakufa. Bwana, leo niko na mtoto mzuri hapa, au sio? Wanamuitaga Husna. Mambo vipi Husna?
Poa.
Bwana, umedamshi sana hii makeup, sijui umepigwa na nani mama?
Nimepigwa na mdada mmoja anaitwa Jamila, lakini Instagram anatumia Emerald.
Naona umedamshi, umependeza nini, amekupatia sana hiyo makeup.
Thank you.
Okay, asante sana. Bwana, hapa juzi kati ulikuwa una list fulani ya watu ambao umedate nao ikatrend sana. Tukaona isiwe kesi tuwasanue na watu baada ya kusema yale yote ya wale watu walio trend. Vipi, nini outcome yake? Labda kuna watu ambao walimind, kuna watu ambao walikucheki, au kuna watu ambao penzi lilizidi kuwa kubwa, au kuna watu uliopoteza kabisa kubwa, au kuna watu uliopoteza kabisa
Most of them nimepoteza kabisa.
kabisa.
Kabisa. Wengine walisema kwamba hawakuona kabisa, lakini afu nikaja nikakutana nao tena kwenye interview. Akaniambia nimepigiwa na mtu fulani, kwani umesema nini? Sasa ulijuaje kama mimi nimeongea wakati yule mtu kakupigia wewe? So iliniletea outcomes mbaya kwa sababu hata natoka kwenye interview nilikuta miss calls nyingi. Mwingine alikuwa one of nilomtaja kule, alikuwa na mshikaji kwenye station ambayo nilikuwa nimeenda. So akaanza kuniambia mshikaji wangu ananipigia simu hivi, amemind and all that and all that, and I was like, alicho mind kitu gani? Mbona nimemwongelea vizuri?
Sasa lakini ukubembeleza labda baada ya kujua mchizi kama mind na nini.
Nimbembeleze kwa sababu gani? Ananipa nini?
The Trends.
Kwa hamna mchizi anachokupa.
Anipi chochote. Hi? Anipi hata hela. Basi hata 10,000 ya nauli alipi.
Unataka kuniambia mchizi umedate naye bure kabisa au ndo mapenzi tu ya kujitolea?
Basi tu mapenzi. Unajua mapenzi yanatokeaga eh? Eh. Yanatokea yani, unajua mpaka hata yeye mwenyewe akija ukikwambia akwambia, "Ah, Husna mimi leo sina hata hela ya kula."
Mchizi huyo.
Basi nunua vitu hapa tupike tule. Unanunua.
Hem, tupe mfano mchizi huyo ambaye yeye alikuwa hakupi chochote alafu designer na mind baada ya kuona umeongea vile.
Jemo.
The Trends.
Jemo huyu.
Eh.
Okay, kwa hiyo Jemo hajawahi kukupa labda let's say zile tip kama babe labda 10,000 hata uende saluni, makeup kama hizi. Maana unadamshi au ndo unapambana mwenyewe?
Yaani mi kudamshi najidamshisha mwenyewe. Yaani hamna mwanaume ambaye kashaitoa hela, nenda kapake makeup. No.
Katika ile list yote uliyotutajia hamna mwanaume yote ambaye amekuhudumia kabisa.
Hakuna. Hakuna. Yani I struggle on my own. Kuanzia kwenye kuhustle kwenye maisha yangu ya kawaida, kwenye maisha yangu ya usanii and all that, kwenye maisha yangu industry ya video vixen, kwenye maisha yangu sijui ni hamna mwanaume ambaye amechangia. Mimi nimedate na mtu anajua kabisa mimi nina uwezo wa kumtoa Husna, lakini he was using me. Sijui umenielewa. Alafu mwanangu mimi, mshikaji wangu, rafiki yangu wa kike ana kazi ya kunisaidia mimi kunipandisha Instagram. Dada zangu na watu ambao wako karibu na mimi ndio walofanya hiyo kitu. Lakini mwanaume hamna.
Hata mmoja.
Atokee mmoja hapa aseme mimi nishawahi.
Bana ni noma sana. Kwa ile list yote sisi tukajua labda wanachangia changia ku finance hapa na pale, labda vibajaji na nini, hata movement ndogo ndogo wanashindwa ku finance.
Wao wenyewe wanataka kusaidiwa.
Kwa wale wote waliowataja ndio kusaidia.
Wanataka kusaidiwa tena vizuri tu.
Basi noma sana. Okay, labda apart from wale waliowataja ni watu gani ambao pia tunawafahamu, labda let's say tukizungumzia some celebrities, labda nani ambaye anakuwa labda ashakuku DM kukusumbua usumbufu hapa na pale?
DM zipo, DM zipo. Ukiangalia DM yangu mimi kwamba zile request unajua hazioneshagi namba kabisa. Ikishapita 100 inakuandikia 299 and plus. Zaidi ya 99 and plus and plus and plus ziko tu DM na kila siku zinazidi. Yaani kila anavyoongezeka followers mmoja ndo inavyozidi DM moja.
Na skendo fulani kusikiaga kuhusiana wewe na msanii mmoja wa Bongo Movie anaitwaga Rammy Galis. Ulikuwa kwenye mahusiano naye, right? Lakini yeye tulijaribu kumuuliza akasema hakuwa na mahusiano na wewe, ilikuwa ni story. Wewe unaizungumziaje?
Mshamba
The Trends.
Shamba.
sana.
Neno moja kwa Rammy Galis.
Ache ushamba.
Aache ushamba.
Yaani unajua kwa tukiangalia in reality, kwanza yule ni mshamba. Hicho cha kwanza. Cha pili ukiangalia anapenda kiki, alafu akipewa kiki haitumii ile kiki. Ya nini sasa? Wewe kama mwanamke tu unashindwa kumhudumia mke wako wa kawaida tu, keki yake unaenda kumnunulia keki 20,000, mwanamke wako huyo ndo permanent. Uwe mwanamke unampenda, unamnanili, unatumia tu.
Kwa hiyo Husna ulinunuliwa keki ya shilingi 20,000 kwenye birthday yako
Mimi ana uwezo yule hana uwezo wa kununulia keki. Keki tu 20,000 anashindwa.
kabisa.
Okay, wait.
Keki labda ni kitu cha kutumia. Usela usafiri ya kwenda mimi kuonana naye nililipa mwenyewe. Hajawahi kunilipia.
I said ni noma sana.
When you talk about Wema, mimi sio niseme kama mimi ni fan kivile, ni mtu tu wa kawaida ambaye napenda kazi zake na hivyo. But siku, yani amefanya kitu cha ajabu, ni kitu kibaya. But ukilinganisha yeye na watu wengine, unaweza kusema ni mara 100 huyu kuliko hao wengine.
The Trends.
Hao watu wengine ndo akina nani sasa?
Amber Ruth, Gigi.
Amber Ruth, Gigi.
Yeah.
Okay, mchagua mmoja kati ya Amber Ruth na Gigi, nani ongeza kumfunda kwa haraka?
Gigi ndo kasingizia, wala sio kwamba hili, that's not true. Kwa sababu kasema that was Photoshop, right?
Yeah, Photoshop.
Sijui, labda mimi so mtu wa IT, but that kwa ule utaalamu wangu kidogo wa Insta shot na madude dude fulani fulani na Beauty Plus ya lens hizo nilikuwa nazitumia sana kung'arisha picha.
Beauty Plus nini?
That's not Photoshop.
Kwa hiyo ni ukweli.
Ile ni ukweli. Lakini kama amesema yeye ni Photoshop, basi hebu atuprovie kwamba this is Photoshop. Atutafutie picha original na atutafutie atuwekee na ile yenyewe, afu atuambie you see the difference of Photoshop. Kwa sababu unajua ukifanya Photoshop ya picha unaweza kutoa ile sura iliyowekwa pale na ukaweka sura nyingine.
Yeah, ni kweli.
Na unaweza kui-undo hata ukiwa wewe so ulo-edit.
Kwa hiyo undo ili tuonyeshe.
Atuonyeshe proof.
Bwana ni noma. Okay, hiyo ni upande wa Gigi, na upande wa pili huko wa dada yetu Amber Ruth.
Kwanza unajua, I once nilishai kuongea kuhusu Amber Ruth, ilikuwa ni before this thing happened, and I was like, Amber Ruth katuaibisha. Hiyo ni before, anatuaibisha kama video vixen, anajitambulisha ni video vixen. Kwanza sijui video gani alotokea. Alafu unajua sasa hivi tukipita popote kashasema yeye ni video vixen, kwa ukisema na mimi ni video vixen. Kwa wewe nawe ni kama kina fulani.
Kama kina Amber Ruth.
Inaumiza kichizi yani.
Kwa kitu gani ambacho kimekuuma haswa wewe kutoka kwa Amber Ruth?
Sijui ni kweli kwamba zile video ni simu imeibiwa au ni kweli.
Au na zenyewe ni Photoshop, labda inaweza kawa ni Photoshop.
Yule mwenyewe kakubali kwamba that's not Photoshop, alisema kwamba ni ukweli. Umeona? Lakini hata kama atapata msamaha, inabidi afanye kazi kubwa sana kutuelewesha kuanzia ma video vixen mpaka wa Tanzania, kwa sababu yule ana represent, yani kwa jinsi alivyoandika kwenye bio yake ana represent ma video vixen. Kwa hiyo inabidi atuombe sisi msamaha mpaka wale, na sio kwamba tukiomba msamaha tutakubali kirahisi. Inabidi afanye juhudi kubwa ili tuone kwamba amebadilika.
Tukiachana na bale video vixen na nini, katika wasanii wanaochipukia, I mean nazungumzia undergrounds, wewe unamkubali msanii yupi sana?
Nitakuwa mchoyo sana wa fadhila, kwa sababu mimi ni mtu sana, yani ni mtu sana wa karibu kwangu nikiwa na matatizo. Ni mtu ambaye 24 hours na hang out naye. Ni mtu ambaye hata nikienda sehemu nitaulizwa fulani uko wapi? Zcute.
The Trends.
TQ.
Mimi ni mtu ambaye hata tukienda studio naenda naye. Most, yani muda ninaokuwa free. So muda wote, lakini muda ninaokuwa free I put my time to her. Mpaka sometimes ilikuwa boyfriend wangu ananiuliza like, yani unathamini marafiki sana kuliko mimi? And I'm like no. Yani mimi nishaambiwa kabisa usitembee na Zee, usiongozane naye.
Cause he's the best.
She's a sister to me.
Okay, ngoma gani kutoka kwa Z ambayo unaikubali?
Ziko nyingi, zingine hata hazijatoka unajua? Nyingi sana. But ana nyimbo mbili sasa hivi mpaka sasa hivi zilizotoka. Kidogo is the best. Japo zote ni best kwangu, lakini yeah, kidogo kwa hizi mbili Kidogo is my favorite kwa sababu sijui ni ya hisia and all that.
Lakini kidogo your favorite.
Unajua Starter ni nyimbo nzuri sana, but ni nyimbo ya kuchezeka. But unaangalia na nyimbo ya hisia. Unajua nikiimba yani ukisikiza tu kidogo like I feel it. I feel it hivyo.
Maana ni noma sana. Okay, labda tumalizie swali la mwisho kabisa. Katika hizi changamoto unazokutana nazo kwenye industry yako ya model, unajua kuna zile rumors hapa na pale kwamba ili video vixen itoke kwenye video lazima kidogo basi hata kina ma producer nini, kina ma videographer, kina Phil kidogo watietie signature na nini. Hiyo inakuwa ni kweli au ni story tu?
Labda wengine. Mimi kusema kweli 95% nikiacha 5 tu, mimi nafanya kazi na kwetu studio. Kuanzia video zangu, kuanzia video za kuwapa ma models, yani models kufanya kwenye hizo video na nini. Nafanya kwa Msafiri. Msafiri mimi ndo kanitoa. Tuseme no, Kala Jeremiah mimi ndo nyimbo yangu ya kwanza ndo nilifanya kwa ajili ya Kala. Japo alifanya na Pablo.
Lakini na kuendelea na mtu alionifanya mpaka mimi nimekuwa mimi ni Msafiri. Kwa hiyo na yule ni mjomba wangu, kwa nampa heshima yeye kama baba yangu.
The Trend.
Mambo mtelezo.